Yes, bana, hivi unaikumbuka vizuri ishu ya nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga? Unakumbuka jinsi jezi nambari 6 ilivyoweza kupigiwa sana promo na kusema ya kwamba ni moja ya wachezaji wakubwa kwelikweli ndio watakwenda kuvaa jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga? Na je, unakumbuka ya kwamba zilivuma taarifa za mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma kwamba ndiye mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga? Lakini haikuwa hivyo. Ni Skudu Makudubela, mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Marumo Gallants kutokea nchini Afrika ya Kusini, ndiye mchezaji ambaye aliweza kuvaa jezi nambari 6 ya kikosi cha wananchi Yanga, na wote tunalitambua hilo. Yes, ni mwamba fundi Skudu Makudubela, mzee wa kuchezea mpira kwa staili zote, na ni mchezaji ambaye aliweza kuvuma sana kwenye kikosi cha wananchi Yanga kwamba ndiye mchezaji ambaye atakwenda kutesa zaidi kwenye kikosi hicho, lakini mambo hayakuwa hivyo. Ilikuwa ni siku ambayo ya mchezo wa ngao ya jamii kati ya wananchi Yanga dhidi ya Azam FC. Mchezaji Skudu Makudubela aliweza kupata majeraha na aliweza kuangushwa na mchezaji James Akaminko na kuweza kufanywa sabu ya mapema zaidi kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Ndiye Skudu Makudubela ambaye kwa hivi sasa kuna sintofahamu ndani ya kikosi cha wananchi Yanga juu ya hatima yake ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi Yanga ama kuondoka zake na kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Ni siku kadhaa zimepita mara baada ya mchezaji huyo kuweza kuonekana airport akirudi nchini Afrika ya Kusini, huku wananchi Yanga wakishindwa kutoa tamko juu ya mchezaji huyo ambaye ameamua kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Hiyo ni sintofahamu ambayo imeweza kuwaacha vichwa wazi mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na kuto kujua hatima ya mchezaji Skudu Makudubela na kusema ya kwamba je, anakwenda kujitibia ama ndio ameweza kuondoka nchini Tanzania moja kwa moja. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinaeleza ya kwamba mchezaji huyo hana furaha ndani ya kikosi cha wananchi Yanga na kuamua kuondoka kurudi nchini Afrika ya Kusini, na hivyo basi huenda tukashuhudia mchezaji huyo kuto kurejea tena nchini Tanzania na kuendelea kusalia nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia taarifa za ndani kabisa zinadai ya kwamba mchezaji huyo sio chaguo la kocha Gamondi, na hivyo basi huenda akakosa nafasi kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Ndicho kitu ambacho huenda kimemuondoa kwenye kikosi cha wananchi Yanga na sio majeraha kama inavyodaiwa. Je, unadhani Skudu arejee tena nchini Tanzania kunako kikosi cha wananchi Yanga ama ndiyo muda wake umekwisha ndani ya kikosi cha wananchi Yanga? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Extra TZ.